Karibu.
Mambo.
Poa.
Samahani, nilikuwa na shida, nataka uniazime pasi, kuna nguo zangu nataka nikazipige pige kule.
Basi kuna kijana alikuja kuazima. Baadaye akirudisha nitamtuma mtoto au nitakuja kukuletea mwenyewe.
Vipi ulikuwa unatoka nini?
Kwa nini unauliza hivi? Ulikuwa unataka kunisindikiza? Hamna, mimi sitoki. Nipo.
Basi fresh baadaye basi.
Ah.
Sasa nakupigia simu kumbe simu unayo, sasa mbona upokei? Tatizo nini yani? Mbona sikuelewi?
Tatizo ulijui?
Sasa nije kwa nalijua nije kuuliza.
Hivi hapa mtaani unajikuta nani kwanza? Yaani tuanzie hapo, unajikuta nani? Maana kila sketi ikipita unataka ufunue, mwanamke akipita unataka umchungulie. Yaani kila mtu anataka umchungulie. Unajikuta sharukani? Hivi unajua kama unanizalisha sana? Yaani kila mwanamke, kila nakopita, mwanaume wangu ndo anatongoza, yaani mwanaume wangu ndo anajua maravidavi. Haya, kwenda kumtongoza yule mtoto, si mdogo wangu yule. Haumjui kama mdogo wangu? Umekosa pengine? Au labda kwangu kuna kitu nakosa. Sasa kama unamtaka yule, kwangu unafuata nini baba? Hmm? Hebu tulizanaga tu na mtu mmoja. Yaani amua tu utulie na mtu mmoja. Kama ni mdogo wangu, kaa naye mdogo wangu. Kama ni mimi, kaa na mimi. Mambo ya kudhalilishana. Huu mtaa watu wote wananiheshimu. Wananijua mimi ni nani. Wanajua kazi zangu. Wanajua sehemu ninayofanyia kazi. Sasa wewe fanya kunidhalilisha. Ipo siku utakuja kunikumbuka.
Yaani mambo yote unaongea unanishtumu mimi kwamba ndo nafanya hivyo. Ila wao unaongea hao. Hao ndo wanataka wenyewe. Hata sio mimi. Yaani wao ndo wananifuata mimi. Sasa mimi nifanyeje?
Mabegi, mimi sio mtoto mdogo. Yaani mimi unaponiona hivi ni mkubwa mzima. Na akili timamu, na macho yanaona na nina masikio yanasikia. Sasa unaponiambia wanakufuata, sijui wana nini, sielewi wanachokufuatia. Ila mimi ndo naijua tabia yako, kwamba unapenda kila sketi ufunue. Sio sharukani wewe. Wewe ni Mabegi wa hapa hapa mtaani.
Sema sasa hapo nataka kunidhalilisha, kuangalia nyumba za watu hapa njiani. Huo udhalilishaji. Wewe sogee basi hata mbele mbele.
Usingetaka kudhalilika, usingetongoza ovyo. Ah, tuondoke nyumbani.
Tuondoke.
Hivi unajua sikutegemea ile siku kama itakuwa vile.
Mimi mwenyewe ndo sijategemea kabisa.
Yaani pale yule mtu alijichanganya, nikaona huyu ningemfanyia kitu hicho asingeamini, lakini nikaona kuna shoga yangu huko, ngoja kwanza nimfikishie taarifa.
Mie tena, yaani hapo kuleta jambo lako limekwisha.
Hivi unajua kwenye hii dunia kuna watu wanafanya watu wana roho mbaya. Yaani mtu unakuwa na roho mbaya mbaya kupita maelezo. Na unakuwa na roho mbaya ambayo hata hukuzaliwa nayo. Yaani mtu anakufanya unakuwa na roho mbaya kutisha. Hao wanaume hao.
Wanaume wamekufanyaje?
Wewe mwanaume wangu ananivua nguo. Mimi napita mtaani mtoto wa kike najitamba nimevaa baya, kumbe sijavaa kabisa. Yaani nadhalilika kabisa, sio kwa mtoto, sio kwa mtu mzima. Navuliwa nguo mchana kweupe.
Mimi tu nikupe pole shoga yangu. Hao ndo wanaume. Mimi mwenzio ndo maana aka mahusiano siyataki. Yaani mimi unavyoniona hapa sina hela zangu. Naenda tu kuchukua mwanaume. Yaani kwa siku moja tunatatua shida zetu. Kila mtu na mpango wake.
Hapo dada kwenye kutoa pesa. Mimi mwanaume wangu nimemchoka. Yaani nimemchoka mpaka hivi. Angalii mwanafunzi, angalii mzee, angalii saizi ya kati. Yeye anapita nao hivi. Sasa nawaza siku akija kumkuta serikali anacheza na watoto wa watu, nini kitamkuta? Litamkuta jambo kubwa.
Tena wewe ndio ambaye utakaenda kumtoa huko polisi. Mimi shoga yangu Nakaa pembeni na waangalia na mambo yenu, hayo mahusiano. Mimi siyawezi.
Sasa nisipomtoa nitafanyaje? Na ndio nishakubali. Nilikubali utaishi naye kwa shida na raha, nikasema ndio. Haya.
Haya, mimi nikupe pole.
Mambo Mabegi.
Sasa wewe nini ulichokifanya? Mambo yetu mimi na wewe ndio kumwambia Tina. Sasa Tina atakusaidia nini?
Amna, mimi sijaongea naye chochote.
Kwa yule ana akili mpaka hajaniambia mimi, si ndio?
Mimi nimeongea na wewe. Tina amejuaje? Kwa maana hiyo wewe na Tina bado mna mahusiano, si ndio?
Sio kama tuna mahusiano. Sasa mambo yetu mimi na wewe ya ndani naenda kumwambia Tina. Sasa Tina aone kama atakuharibia.
Hivi wewe unaona mimi taila au unaona mimi sina akili? Unaona mimi za mwamwa eh?
Sio kama nina mahusiano na Tina. Alafu ni mara kibao nakwambia Tina ananifuatilia, ananitaka, lakini mimi simuelewi kwa sababu yako. Sasa unavyomwambia mambo yetu ya ndani unakuwa unakosea, kwa sababu anaweza kufanya kitu chochote kile ili mimi na wewe tuweze kuachana. Hicho kitu utakao jifikirie ujue.
Mimi naona kama vipi tuachane, tuendelee na Tina wako.
Usifike huko bwana. Usifike huko. Basi nisamehe mimi. Lakini unajua anafanya vile kwa sababu ya kutugombanisha mimi na wewe. Hilo ulijua hilo. Alafu mara ngapi nakwambia mimi leo simpendi, sasa mwenyewe ndo anakuwa na shobo na mimi.
Hata kama Mabegi.
Kwa nini uniamini mimi?
Hamna.
Unaenda wapi?
Naenda kunywa mkaa.
Basi twende basi, acha kunywa.
Karibu pita. Mlango uko wazi. Karibu.
Mimi nilileta tu pasi, maana nakupigia simu naona zinaita tu upokei. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikwambie naita pasi.
Sawa, iweke hapo.
Sawa basi. Asante.
Haya, karibu.
Baadaye basi.
Sawa. Alika nikuta nimevaa taiti. Angenikuta uchi. Ingekuwaje?
Sasa vipi, mbona umekuja nguo yenyewe uvui wala nini? Chai nini? Vua nguo basi.
Nifungue liweje bana?
Hii? Sasa mchumba vipi? Iliweje unadhani iliweje? Sasa magetoni moja kufanya nini? Wewe mbona kuleta pigo za ajabu wewe? Mimi zako sila nishaacha ujue. Navuta bangi tu sasa hivi ujue. Maisha ya kiuni. Unajua bwana. Kwa hiyo usilete pigo zile nitakuharibu sura bwana. Vua nguo mimi nifanye mazingira.
Hamna bana, mimi mwenyewe sijisikii vizuri, tatizo Siku nyingine.
Wewe usiniambie mimi habari kama hizo. Sasa magetoni mmoja kufanya nini? Wewe geto mmoja kufanya nini? Kwa muuni mmoja kufanya nini? Oh, mimi usela nishaacha kitambo. Nitakuletea usela afu dakika za mwisho ile unijazie nyungu ndani mambo yawe mengi. Unajua bwana, fanya mazingira, hujastaki kuongea sana wala nini. Yote uzima.
Ah, basi poa.
Sasa mambo sio kama hayo. Vipi unaniogopa?
Hamna.
Na ucheni. Sasa mbona kama mgeni leo tubembelezane. Mambo kibao unaleta mazingira ya ajabu.
Sasa ndugu yangu, jana ndo nini? Watu tumeongea vizuri, tumeyajenga, wewe mwenyewe ukanikimbia. Nikaona ji kimya.
Wewe acha tu. Jana nilikuwa na vipengele kule kazini. Lakini hakijaribika kitu sasa hivi. Si siku zipo.
Wewe tena. Siku hizi naona unanipita hivi, yani unanikimbia kimbia, sijui kuna tatizo gani?
Hamna siku kwepi. Ila shogangu tuachane nayo Tina. Jana kilichonikuta Tina wewe.
Nini tena?
Sina hamu.
Ngoja kwanza nikae vizuri.
Nimekaa zangu ndani. Nasikia hodi. Mimi si nikafahamu wewe. Yeye. Alafu nilikuwa uchi. Nikajibu pita. Jamani jamani. Kupita jirani yangu hapo nyumba ya pili.
Ina maana kakuchungulia mwili wako.
Hilo sio la kuuliza.
Aibu naona mie. Pole shoga yangu. Wewe naye lakini umezidi. Mlango unaacha. Mtu unajua unaishi mwenyewe, unaacha tu mlango wazi. Kwani usifunge? Utachunguliwa kila siku. Mimi ndo maana muda wote nakaga kilango changu kama bibi kizee. Ndo maana mambo siyatakagi. Huyo mwanaume wangu mwenyewe akikurupuka tu huko anakuja anaingia kana anaingia chooni.
Tuachane nayo shogangu. Maana kama kuchunguliwa ndio ushachunguliwa.
Ushaonekana chenene.
Wewe acha. Shogangu, hauna namba yoyote yule dalali ambaye unafahamiana naye? Yaani ni mwaminifu. Maana natafuta frame.
Wewe tena mama biashara. Dalali, madalali wapo wengi lakini kuna yule dalali anitafutiaga chumba mimi. Nahisi namba zake ninazo lakini sikumbuki nimeziandika wapi. Sio kwenye simu hii, nahisi ipo nyumbani. Kwa nikifika nyumbani nitakutafutia, nitakutumia shoga yangu. Mimi naye tena. Penzi paja.
Sawa shogangu, utakuwa umenisaidia. Maana mwenyewe huku mgeni sielewi hata pa kuelekea.
Umechoka kushinda nyumbani? Basi usijali, mimi ngoja niwahi maana unajua tena.
Sawa, mimi hata sikusindikizi.
Wewe tena. Basi baadaye.
Haya, poa.
Sasa mwanangu, mbona jana kimya? Maana yake tumeongea vizuri na kupitia naona mtani kwako sijakuona wala nini. Issue nini?
Ah, jana tuachana mambo ya jana. Mwanangu nimepata pisi. Oya, toto toto kweli. Kwanza ana vitu fulani hivi. Sio yani sijui ile namba ngapi ile hata sijui.
Yaani mwanangu wewe stori zako ndio hizo hizo yani. Nimepata pisi, ukija kuiona pisi yenyewe sana usifiwa. Afu umenikumbusha ule mtandao wa mia mwanangu, kuna jirani yangu chuma mwanangu. Oya mali.
Oja akiona iko chuma mwanangu kwa sababu mtoto fulani yani mweupe, alafu yule sio mbongo yule. Yaani yule yani sijui tusemeni sijui yani hata nashindwa kumuelezea. Chuma chuma kweli mwanangu kwa sababu ana vitu fulani hivi yani.
Sema angalia mwanangu, sije ikachuma afu ikachuma kweli akamke wa mtu ikanoma.
Sasa mkiwa mtu kitu gani wakati wenyewe ndo sisi. Ndio hivyo mwanangu.
Shemeji.
Ah, Shem.
Habari.
Sawa, vipi Shem?
Safi kwema.
Kwema. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi huko?
Hapo naenda hapo kati kuna sehemu naenda. Ila shem, nilikuwa nakutafuta sikupati.
Na namba yako ya simu sina. Shem, mimi na shida.
Shida gani tena Shem?
Ndugu yako ananichanganya sana. Yaani ananichanganya mpaka akili yangu nahisi inataka kuchanganyikiwa. Yeye kila mwanamke anataka mtongoze. Hawe mtoto, hawe mkubwa, yani aangalii lika, yeye anatongoza tongoza tu. Kiukweli mimi naona kama nachoka. Naomba tu unisaidie mtafute ongee naye. Kaa chini ongea naye vizuri. Akueleze shida nini. Labda amenichoka. Na kama amenichoka aniambie tu mimi nifanye mambo yangu mengine, kwa sababu kuna watu wengi wananitaka. Tena watu wenye pesa zao, wenye maisha yao mazuri. Na wakataa kwa sababu yake. Sasa kwa nini ananifanyia hivyo? Labda amenichoka tu.
Basi mimi nimekuelewa Shem. Mimi nitajaribu kuongea naye. Atakachoniambia nitakuja kukwambia. Lakini pia nikupe pole kwa sababu kila kitu kinakuwa na changamoto. Kwa hiyo hizo ni changamoto tu na zitaisha. Kwa hiyo mimi nitaongea naye.
Asante.
Basi ngoja mimi nikuache, then atakavyoniambia mimi nikizungumza naye nitakwambia.
Ah, sawa, mimi naomba tu nisaidie kwa hilo maana.
Poa basi baadaye.
Daya poa.
Okay, pesa yako nitakutumia kwenye simu. Si unajua tena hapa tumelala umeme hamna.
Sasa pesa nini sasa? Lakini unajiona kabisa una vitu vyangu hapo.
Na vitu vyako hivyo vipi? Kuna vitu ambavyo umenipa wewe. Wewe vipi wewe?
Basi poa, isiwe kesi.
Kwa mwanamke upo?
Nipo.
Mimi nikajua labda umesafiri au labda umeolewa, maana sijakuona muda mrefu kweli yani.
Sijasafiri, sijaenda popote. Na mimi niolewe nisikwambie wewe kweli jamani.
Yaani siku hizi tangu ujue nakupenda yani naona urafiki umekwisha, si kwa sababu gani sio yani.
Amna bwana.
Kwa hiyo unitaki kabisa ni ile.
Sio kama sikutaki nyati. Ila mimi wewe sio vitu vyangu. Mimi mwenzako nishaanza mivuta bange yangu iko. Inavuta mibange, tunatutusana vizuri. Nginja nginja nganganga. Wewe mimi hata sikuwezi. Na sio vitu vyangu kabisa. Mimi naweza nginja nginja nganja nganja mtu ninakaza upo.
Hayo matusi.
Sio matusi, tatizo lako nakuona wewe kama vile mlamba lips.
Do. Fresh basi.
Asa mbona unaondoka?
Mzee wa mademu.
Ah. Mzee wa madem tena mzee.
Vipi?
Mbona majina ya ajabu.
Hivi vitu vya kawaida tu mwanangu.
Alafu mbona kama una vibe sana leo, uko happy, umeshinda beti nini?
Kwani ndio vitu vidogo tu kwa hela kushinda beti. Yaani sana sana nimeenda kwa muhindi kabla sijaweka hela na hela inaingia.
Unamaanishaje sasa?
Si nilikupanga kabisa kuhusu yule mtoto cheupe.
Wapo. Unajua leo muda nakuja huku Nilikutana na shemeji analalamika sana yani. Ushaona bwana? Yaani analalamika sijui anakupiga simu upokei, unapokea unamjibu tu ovyo. Eh? Sijui unawatongoza mashoga zake mwanangu. Sasa mwanangu, wewe malaya utakusaidia nini sasa?
Hapo unasema shemeji gani kwanza? Tina au ile Eliza?
Nani Tina, huyo Eliza mimi simfahamu.
Achana na hizo takataka bwana, unaniuzi. Mimi nimekwambia na toto, yaani nikikwambia toto toto kweli baba. Wewe usichokielewa nini mwanangu? Kwanza mtoto ana mawe. Yaani nimeenda kwake mwanangu, nimepiga hivi pa, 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 kama staili zangu kama unavyozijua mwanangu. 200,000 hapa. Yaani hapa ninapoongea na wewe ni hapa bosi.
Sasa mwanangu, kwa hiyo wewe hapo ulipo una ushamba wa 200,000 yani, eh? Yaani kwa hiyo wewe hujawahi kuishika 200,000, hujawahi kupata 200,000. Da. Kwa hiyo wewe sasa hivi kibenteni maana yake wewe Mario.
Mbona msema Mario mwanangu? Mimi Chris Brown baba. Wewe mwanangu, oa. Toto kwanza ana hela, toto cheupe.
So sio kama nafurahi labda inachekesha. Yaani wewe unahuzunisha. Nisikilize mwanangu, nikwambie kitu kimoja unajua. Mimi nakuonea huruma. Kwa sababu uko ulipojiingiza huko sidhani kama ndo sahihi. Eh? Sana sana tu au wake za watu sana sana watakuletea matatizo. Mwisho wa siku nitakuja kuona magazeti yamebandikwa sijui mtu mmoja apindwa na kupakwa mafuta. Sio inachekesha? Imagine nakuona umebandikwa kwenye magazeti mtu mmoja apakwa mafuta, alafu watu wamekuzungukia. Sema fresh mwanangu.
Okay, poa, tuachane na mambo hayo. Vipi mambo mengine fresh au?
Fresh hesabu inakuwa vipi fresh? Hapo kwenye 200,000 inabidi unipe pasi langu nikaenjoy.
Ah, kwa baba Beki. Wewe sikia, ngoja mimi nikatumie kwanza na ukuta.
Dadangu mimi nimepita hapa nilikuwa na shida kwa mafuta, nataka nikuulize eti bado upo kwenye mahusiano na mabegi?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Hamna, nimeamua tu nikuulize. Au kosa kuuliza jamani?
Hamna kosa, lakini umeamua tu, yani umejisikia tu kuniita kuniuliza hilo swali kweli?
Ndio.
Okay. Yeah, bado nipo kwenye mahusiano naye. Japokuwa siku hizi namuona yuko simuelewi.
Sasa dada yangu, wewe upo smart hivyo, msomi. Sasa kwa nini unatembea na mwanaume kama yule msela, muone haeleweki? Tafuta anasoma wenzio na viwenzio, ndio watu wako. Sasa mtu gani unatembea naye?
Mdogo wangu, waliosema kuwa uyaone sio majumba, magorofa, magari. Ni haya tu matukio ya wanadamu. Nipo naye kwa sababu nampenda. Mapenzi hayana bouncer. Mapenzi hayana mbabe. Yaani kama moyo kanapotua tu pale, sehemu unapotua moyo ndo hapo hapo unapopenda. Kwa nipo naye kwa sababu nampenda. Haimaanishi nipo naye tu hivi, yani hivyo hivyo tu, hapana. Nampenda ndio maana nipo naye.
Haya poa, lakini mimi nilikuwa nataka nikushauri tu hivyo basi. Mbona mwanaume mwenyewe naona haeleweki, muuni, usela usela. Haya poa.
Utakuwa na jambo. Huwezi kuniuliza jambo kama hilo tu bila yani ujisikie tu kuniuliza. Wewe. Haya.
Haya poa.